Toto wako katafagia uwanja ndo kaende bungeni, kamechezea 500,000, bora angeenda kubetia. Kama niliweza kupambana na hizo pressure na nikachukua fomu, sidhani kama kuna kitu huko mbeleni nitashindwa.
Tumeona kwamba Mwijaku bana ameweza kuanika vyeti vyake kwamba yeye amesoma na grade hii na hii na kuanza kuposti picha za yeye akiwa chuo kwenye graduation. Kiongozi mahiri ama kiongozi ambaye ana uwezo wa kuongoza watu tunampima kupitia vyeti, elimu yake ama uwezo wa namna gani?
Swali zuri. Huwaga natoa nadharia kwamba mbugani tukisema tuchague kiongozi, itabidi tutumie kipimo ambacho kitaleta kiongozi sahihi na hakitamuumiza mtu mmoja wapo. Tukisema sisi wote wanyama tuchague kiongozi wetu, afu tukasema atakayepanda huu mti ndio atakuwa kiongozi wetu, atawahi kima, tumbili na nyani. Lakini haimaanishi wao ni viongozi bora kuliko wengine. Tukisema kiongozi bora ni yule ambaye atakimbia masafa marefu, atashinda duma, chui. Lakini haimaanishi wao ni viongozi bora kuliko wengine. Tukisema kiongozi bora ni yule atakayekaa kwenye maji muda mrefu, atashinda mamba. Kwa hiyo hakuna kigezo specific ambacho kinaweza kupima vitu vyote. Labda tutumie kigezo ambacho kinaweza kupima sehemu moja na kukataa sehemu nyingine. Naamini miongoni mwa quality mojawapo ya leader ni uwezo wa kupambanua matatizo ya wale anaowaongoza, kwa sababu kiongozi ni speaker. Yeye anatoa sauti za watu wengine. Ni jinsi gani unaweza kutatua matatizo? Kiongozi ni mshumaa, yupo radhi ateketee yeye, wengine wapone. Kwa hiyo uongozi si elimu, uongozi si fedha, uongozi si kila kitu, ila uongozi ni uwezo wa kupambanua mahitaji ya wale ambao unawatumikia.
Oh, yeah.
Ndio.
Lakini kwa rekodi zangu ama rekodi tunazozijua ni kwamba wewe ndio utakuwepo kama utachaguliwa kuwa mbunge, na mpaka sasa hivi wewe ndio mtu ambaye mtiania mwenye umri mdogo sana ambaye umeweza kuwahi kutokea. So unahakikisha vipi kwamba utaweza kukabiliana na zile pressure za ushauri wa hapa na hapa, huyu na huyu, kuweza kukujaza katika kiti chako wewe cha uongozi?
Kaka, kama niliweza kukwepa pressure za kuambiwa katoto wako katafagia uwanja ndo kaende bungeni, kamechezea 500,000, bora angeenda kubetia. Kama niliweza kupambana na hizo pressure na nikachukua fomu, sidhani kama kuna kitu huko mbeleni nitashindwa. Kwa hiyo ni uwezo tu wa kujua mimi ni nani, nimewekwa hapa ili nifanye nini, na nitaanzaje kugeuka kuangalia walioniweka nikimaliza. Kwa sababu uongozi, mwandishi mmoja wa kitabu anaitwa Simon Sinek anaandika kwenye kitabu ambacho kinaitwa Leaders Eat Last, anasema kanuni yake moja ya uongozi inaitwa The Ceramic Cup. The Ceramic Cup inasema kwamba kiongozi yoyote anafanyiwa mambo si kwa sababu yeye ni Juma, si kwa sababu yeye ni kiongozi wa Mvomero, bali kwa sababu yeye ana cheo. Watu wanakitumikia cheo, hawakutumikii wewe.
Oh yeah.
Kama wewe unaitwa Daniel na ni mbunge wa Mvomero, tutakunyenyekea, tutakuheshimu, tutafanya hivi. Si kwa sababu wewe ni Daniel, kwa sababu ya hicho kitu ulichokikalia. Siku ukitoka, akija Shabani, tutamheshimu Shabani. Kwa hiyo ukigundua kwamba natumikiwa kwa sababu ya vazi nilovaa, utalitumikia ile vazi vizuri.
Oh yeah.
Mwandishi mmoja alisema hivi, mchezaji anayepambana kutumikia nembo iliyoko mbele ya jezi lake, ipo siku mashabiki wataimba jina iliyoko nyuma ya jezi yake. Kwa hiyo mimi nitapambana kuitumikia nembo iliyoko mbele ya jezi yangu Mvomero, ili wananchi wa Mvomero waliimbe jina langu iliyoko nyuma Dimile. Ni hivyo tu.
Hii hela ambayo uliweza kuchukulia fomu ilitoka wapi?
Ndio maana nikawa na uhuru wa kuuliza kwamba hujatoka chama pinzani.
Wanataka kujua wananchi wako wanakutazama.
Sijui swali limekaa kikejeli, sijui swali limekaa kinini, kwamba sina uwezo wa kumiliki 500,000 benki.
Una uwezo ila yani sisi tunataka kujua chanzo.
Basi hapo nahisi niulizwe mimi napata wapi pesa, si pesa hii. Kwa sababu si hii tu, zipo nyingi.
Pesa hii hapa.
Sasa nikijibia hii na zisaliti hizi.
Au zisaliti kwa sababu sisi lengo letu ni kujua ile. Hizo zingine si hatutaki kuzijua.
Hii pesa hapa inatokana na biashara. Mimi ni mfanyabiashara.
Okay.
Lakini pia nimekwambia mimi najishughulisha na ubalozi wa utalii, nahamasisha sana vivutio vya utalii vipo Tanzania. Kwa hiyo majukumu hayo hapa na pale yananifanya mimi nipate pesa, hata kama si kiasi hiko, bali ni hiko hiko ambacho kinatosha mimi kuchukua fomu.
Okay, hii nimekuuliza kwa sababu tunaona wengine kuna watu wao ambao wanawachangia ama kuna wananchi wamejitokeza wakaamua huyu tunaenda naye kwa kumchangia. That's why nikaweza kuuliza kitu kama hicho.
Ogopa sana mtu ambaye anakuchangia kitu fulani ili ufanye kitu. Ukifanikiwa kukipata atakwambia kakipata kwa ajili yangu. Kwa hiyo mimi niliogopa kuchangiwa kwa sababu maneno ya watu yangerudi.
Aha.
Amechukua fomu kashinda kwa ajili yangu. Ameshinda apokei simu dharau. Kwa hiyo nimeamua nifanye mimi. Kitu kilichopo ndani ya uwezo wako fanya. Wadhihirishe binadamu una uwezo wa kuishi bila wao ili wakuheshimu.
Aha. Okay, kwa hiyo uliamua kujichangia mwenyewe na kuweza aha.
Mwenyewe nimechukua mwenyewe kwa uwezo wangu nikafanya hivyo, na nimetoa kiasi ambacho najua hata kikipotea sitaumia.
Kwa ukiupoteza 500,000 sio shida.
Kawaida, ila nimeshashinda. Kwa sababu gani? Nimeshinda hofu yangu, nimeshinda uwezo wa kujiamini, nimeshinda kuwahamasisha watu, nimeshinda kuweka dunia mpya, nimeshinda kujaribu, nimeshinda kujua jinsi gani kiti kile unaweza ukipata. Kwa hiyo matokeo yawe ndio au hapana, ila mimi tayari ni mshindi. Either nishinde kukikalia kile kiti au nishinde kujua somo la kukipata. Lakini hadi hapa nilipo tayari ni mshindi, sababu idadi kubwa ya watu wamesema umenifunza somo, umenipa somo, nimejifunza kitu. Kwa hiyo tayari.
Okay, tukiachana na zote hizo za kisiasa, kuna issue ambayo unaifanya ya TikTok pamoja na motivation speaker kama ulivyoweza kuongea bana. Kwenye mitandao vipi tutegemee kwamba content zetu zitapungua ama vipi?
Hapana. Amani Dimile kutoa content, Amani Dimile kuelimisha jamii, kigezo ni kimoja tu, awe hai. Ikiwa hatakuwa hai ndo hatofanya hivyo. Lakini as long as niko hai, hakuna majukumu, hakuna kazi, hakuna ndoa, hakuna mahusiano ambayo yataninyima mimi nisifanye hivyo. Kwa hiyo nitaendelea kufanya hivyo milele na milele, na bado naamini audience itazidi kuwa kubwa kunisikiliza zaidi.
Utahakikisha vipi unaweza kumanage mitandao na kazi yako ili visiingiliane?
Kama ambavyo nimeweza kumanage masomo yangu na mitandao ya viingiliani, ndio hivyo ambavyo nitaweza kumanage cheo changu na mitandao isingiliane.
Hey. Lakini pia bana, wanaulizana kwamba Amani Dimile anasoma na anafanya TikTok. Hem, niambie kwa kifupi kwamba TikTok imekutoa wapi mpaka sasa hivi imekufikisha wapi?
Okay, TikTok imenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenye vigezo vifuatavyo. Moja, kuna idadi kubwa ya watu ambao wamenipatia umaarufu kupitia hiyo TikTok. Yani wameamua sasa kunifuatilia. Yes, kwa hiyo kupitia kunifuatilia huwa napata seminar, huwa na niseme naponya au nafariji, natoa ushauri. Humo pia naweza nikapata kipato, mtu unampa ushauri vizuri afanye hivi na hivi. Jambo namba mbili, nimeonekana kama vile kiongozi wa vijana. Kuna baadhi ya safari naweza nikazifanya kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine nisigaramie chochote. Mfano bora ni kwamba wakati naenda kuchukua fomu yangu pale Mvomero, wakati natoka hapa Dar es Salaam, sikulipa nauli kutoka hapa kwenda Mbezi, kutoka Mbezi kwenda Morogoro, kutoka Morogoro kurudi. Unaingia kwenye gari unakutana na mtu anakufahamu, dereva, Amani, chukua siti hapo nitalipa mimi. Kwa hiyo imenisaidia, nisingekuwa Amani Dimile, nisingekuwa vile. Na jambo la mwisho zaidi, TikTok imenifanya kuwa bora zaidi, nijiamini kwa sababu nasoma sana vitabu. Baada ya kusoma vitabu nikienda TikTok na share idea na watu na waelimisha watu. Kuna watu wanahitaji kupata maarifa lakini wanashindwa wayapate wapi. Kuna mtu hajasoma lakini maarifa ambayo naweza nikayatoa mimi hata kama yanapatikana shule, ila kuna mtu atakaa nyumbani atayapata. Kwa hiyo ni hivyo.
Wale ambao wanakutupia maneno kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kitu ambacho unakifanya, unachukuliaje swala hilo kwamba huyu jamaa anatudanganya? Kwa sababu nimeshakutana na comment nyingi tofauti tofauti pale chini. Unapokeaje maoni kama hayo?
Naweza nikakuuliza swali. Wewe ni dhehebu gani au ni dini gani?
Mimi ni Islamic.
Islamic. Basi natoa mfano wa Isa bin Mariam. Wakati Isa bin Mariam alipokuja hapa duniani alikuwa akila na kunywa na walevi na wazinzi. Mafarisayo na Masadukayo wakasema, mtu gani huyu mnasema mtu wa Mungu anakula na kunywa na wazinzi? Akasimama akawaambia, alikuja Yohana Mbatizaji, alikuwa hali wala hanywi. Mkasema mtu gani mnasema mtu wa Mungu ana mapepo hali wala hanywi? Mnataka aje mtu wa aina gani? Kwa hiyo hii ni ishara tosha kwamba binadamu wanaongea. Kwa kuwa mdomo wao haulipiwi kodi na wamepewa bure, wataongea milele na milele, wataongea. Na neno lao la mwisho kuongea mpaka ukiwa umekufa, wataongea, watasema apumzike kwa amani. Kwa hiyo tangu unazaliwa mpaka unafukiwa mchanga, binadamu wataongea. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho nimekiweka akilini kwamba siwezi kucontrol maneno ya watu. Hakikisha unalolifanya wewe ni la maana sana. Hakikisha unalolifanya wewe ni ambalo halivunji sheria, ambalo unanufaika kwako wewe, alafu maneno ya wanadamu yaache, kwa sababu ukiwa bora utasemwa, ukiwa dhaifu utasemwa. Amua wewe useme kwa ubora wako au kwa udhaifu wako. Mimi nimeamua niseme kwa ubora wangu.
Mitandao ya kijamii inakipeleka wapi kizazi cha Gen Z? Inazidi kukiingiza shimoni ama inazidi kukitoa kwenye mwanga?
Inakipeleka shimoni. Inakipeleka shimoni kwa sababu tumetoka kuishi kutoka kwenye uhalisia wa maisha mpaka kuishi mitandaoni.
Oh, yeah?
Siku hizi naamka asubuhi, kuna mtu anaamka asubuhi anaigiza maisha. Anawasha tu TikTok, anaanza kuposti vyakula ambavyo ame screenshot video ambazo download, kumbe huko anapiga mawe tu. Kwa hiyo tumetoka kuishi maisha ya duniani mpaka maisha ya mtandaoni, kiasi kwamba sasa hivi tunaanza hadi kuwatamani wengine. Lakini mitandao ya kijamii imejaa uongo. Usivutiwe na maisha walionayo, kwa sababu huwa waposti shida zao. Watu huwa wanaposti mafanikio yao nao waonekane bora. Kila mtu anataka aonekane kamzidi mwenzie maisha. Kwa hiyo mitandao ya kijamii inatoa kizazi cha sasa hivi kutoka sehemu iliyokuwa nzuri mpaka sehemu ya shimoni.
Okay, mtaani huku kuna kijana na miaka 22 hana kazi, ni jobless wa taifa. Pengine yuko chuo lakini ana mademu wanne hapo.
Si unanielewa?
Ndio.
Anataka ajishughulishe lakini hajui pa kuanzia. Mnasema kweli vijana jishughulisheni, ajishughulishe kwenye nini? Yani hana pa kuanzia.
Kaka, umaskini wa Waafrika wengi haupo kwenye pesa, haupo kwenye kitu chochote, upo kwenye akili. Yaani baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliandika kitabu chake akasema kwamba maskini wa akili ni maskini anayetisha zaidi. Sasa vijana wengi umaskini wao upo kwenye akili, kama ambavyo kauli yako ya kwanza nainukuu kwamba anasoma lakini ana wapenzi wanne, au wapenzi wanne anawahudumia, au wapenzi wanne anafanya hivi na hivi, alafu anakwambia mimi sitaki familia sasa hivi bado. Sasa hutaki familia na una wapenzi wanne unahudumia. Kwa hiyo kila mtu asafishe kwanza hiki. Akishasafisha hiki, maisha mengine yanasonga. Hakikisha unayoyafanya hayakuelemei. Usifanye vitu kwa kuwa unataka watu wakupongeze. Usifanye vitu kwa kuwa unataka kuwaonesha watu wewe ni nani. Fanya vitu kwa kuwa una uwezo wa ulivyo navyo. Na ndio maana hakuna mtu aliyewahi kujutia sadaka aliyotoa kanisani au msikitini. Huwa tunatoa kiasi ambacho hatuumii. Kwa hiyo vijana wenzangu ambao wako chuo kwenye nadharia hiyo ya kuwa na wapenzi wengi, wafanye vitu ambavyo wao hawaumii. Ni hivyo tu basi.